One of the best roads I've seen in East Africa. We've traveled as far as South Africa. I think we can now compare them to the roads in South Africa we saw in 2021.
Is it?
Yes, because we are rallying in the forest. It's more like the roads in South Africa.
Zimekuwa ni raundi mbili zenye section tano lakini za moto. Ni mashindano ya mbio za magari yaliyopata jina la CMC Automobile Sao Hill Forest Rally of Iringa. Zaidi ya magari 12 yakitoshana nguvu katikati ya shamba la miti Sao Hill ambalo kiusimamizi lipo chini ya wakala wa huduma za misitu Tanzania kwa maana ya TFS.
Tunaendelea kuhamasisha wawekezaji wa mahoteli kwa sababu kigezo waendesha magari wametamani sana walale Sao Hill, lakini walilala Iringa. Walitamani sana walale hapa Sao Hill ili wapate malazi, wapumzike vizuri, waendelee na mbio asubuhi.
Wataweza kuburudika na vivutio vingi ambavyo vipo. Wataona uoto wa asili ambao ni ukanda mkubwa kabisa wenye miti ya kupandwa, na pia tuna mimea mingine ya asili ndani ya shamba la miti Sao Hill. Wataweza kuburudika na hali hiyo, lakini pia tunatoa elimu hapa. Tunatoa elimu juu ya masuala ya utalii wa ekolojia, tunatoa elimu juu ya shughuli za ufugaji nyuki, na tutakuwa na maonesho pale ya bidhaa zetu ambazo tunazizalisha hapa Sao Hill.
Waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, Mheshimiwa Dr. Balozi Pindi Chana naye anatia mguu katika eneo hili la Mafinga, lakini moja tu ni kujionea ni kwa namna gani madereva hawa wakizipiga section pasi kuwa na huruma yoyote.
Vipo vikundi, yapo maeneo wanaendesha mbio za magari bila kujisajili, bila kufuata taratibu. Nitoe rai kwamba waendeshaji wa mbio za magari mashindano ni muhimu sana kufuata taratibu, kufuata sheria kwa ajili ya usalama wa washiriki na usalama wa vyama na vilabu vyenyewe. Tusiendeshe mbio za magari kama mashindano pasipo kufuata taratibu ama pasipo sheria.
Safety ilikuwa mzuri sana na barabara zote zilikuwa mzuri sana. It was very nice. It was very interesting and learning point for us.
No boda boda, no kids.
No boda boda, no kids, no cars. We give it at least 90-95%.
Nimefarijika sana kuendesha sehemu yenye usalama, sehemu ambayo haina usumbufu, hakuna mwingiliano na watu, magari au pikipiki. Kwa hiyo ni sehemu ambako unaweza ukatembea ukahakikisha umemaliza uwezo wako wote wa kuimudu gari yako ya mashindano.
Stages ziko vizuri sana, yaani kuna flat, kuna tight, kuna forest. Nimependa sana. Kwa hiyo tuombe Mungu kuna reli tena hapo tunakuja.
Ni kweli pale ilikuwa wrong leading, tukatoka nje tukapiga kwenye ile jiwe, tukapinda arm. Arm ikafanya tairi irudi nyuma, tairi ikagusa mudguard. Kwa hiyo ilibidi tuiforce ile tairi, imekwenda imeliwa imeliwa mpaka ilivyo bust. Kwa hiyo baada ya kubust ikabaki rim tupu, ndo nikaendesha sasa comfortably. Kwa hiyo nimetembea na rim tupu kwa kilomita 26.
Ujasiri huu ulipata wapi kutembea na rim tu alafu unasema uko comfortable?
Ni mazoea, uzoefu tu.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.